Nibra, mbona maisha ya kuigiza umeyaleta kwenye uhalisia?
Haya sio maigizo tena mzee. Haya ni maisha yangu halisi. Nimeamua kuishi hivi mazima. Kumbe haya maisha ni matamu sana mzee. Nilikuwa sijui tu. Na nimeamua kuishi hivi maisha yangu yote. Sitokuja kubadilika kamwe.
Tulikushauri uishi maisha ya kakako kwa sababu ilikuwa ni umuigizie kwa muda waone changamoto gani ambayo inapatikana kwako wewe na kwa yeye pia. Alafu unajua wewe una elimu na umesomea sheria. Kwa hiyo unapojaribu kuishi maisha hayo, nahisi kama unaipoteza elimu yako.
Yeye sasa amekataa kunisamehe. Sasa kwa nini niishi na maisha ya mashaka siku zote? Nahisi kuishi hivi ni kama sehemu ya uhuru wangu katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kurudi nyuma kamwe.
Basi wewe baada ya kutatua tatizo, hapo unaongeza tatizo. Na sio tatizo tu, unaweka hatarini hata maisha yako.
Na sio majaribu tena. Haya ni maisha halisi ambayo nayaishi. Na kingine nilichogundua katika haya maisha, haya ni maisha mazuri sana. Maisha simple, maisha ambayo mtu huwezi ukawa na stress, huwezi kuwaza kabisa. Kwa hiyo ase niache tu niishi hivi. Siwezi kurudi kule nyuma.
Oa vipi ndugu yangu, na kama hivyo nakuja yeye na mwanawe hapa na mimi simuelewi. Vipi ndugu yangu? Mbona jambia vitani hapo nashtua madui?
Wanangu sio mchongo. Yaani toka nimeamka muni. Wa maumivu nayoyapata wanangu sio mchongo. Yaani ya maumivu hayaelezeki wanangu. Oa, yaani toka nimeamka ndonga inawaka moto wanangu. Ndonga imevimba. Yaani kinachonichanganya wanangu, ndonga inatoa miulenda kama miusaa misaso miusaha yani wanangu sio mchongo wanangu.
Mwanangu, hiyo ndonga ilivyovimba, afu inatoa uchafu kishenzi mwanangu, kinyama. Sasa kibaya zaidi kwamba inatoa na damu. Yaani inanichanganya. Afu ile kutembea ni zinakuwa huku, yani zimeshuka. Yaani da, sijui hata tatizo gani mwanangu, ili naona da balaa tu.
Oya, yani mimi nilijua ni mimi tu, kumbe hadi nyinyi. Oya, yani hapa ndo naanza kupata picha kile kitoga cha jana tulilokipiga kile. Kile sio kitu mwanangu. Yani huwezi amini. Yani mimi nikienda kujisaidia haja ndogo, oya, yani jinsi ninavyosikia maumivu, yani kama vile kuna miba ya samaki hivi inapita. Yani sikwambii hivyo, yani kuna mirenda fulani hivi inanitoka, yani mpaka leo asubuhi nawaza ni kama nitembee na pempasi mwanangu. Oya, yani kama kuna magunde nikitembea yani.
Oya wanangu, mjue nini? Hilo ni gono. Hapo mmeabananga. Cha msingi na cha sekondari ni kunyanyua miguu yenu na kwenda hospitali.
Masiala ya gono waji mwanangu. Hospitali kweli tukienda tunapona au? Maana da.
Ikiwa malaria inatibika, kwa ajili gani gono lisitibike? Na hapo mkifanya uzembe mnakosa hadi vizazi. Manake huo ugonjwa unapekecha kila kitu. Na sio kusema kwamba inatibika ndio ikawa ndio ile sherehe tena. Cha msingi hapo mwende hospitali. Sio mmetoka hospitali mnarudi hapa ndo mambo yenyewe yanakuwa yale yale, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tena mnarudi hospitali. Tunawakosa ndugu zangu. Juzi tu mmetoka kubaka na mmetia mimba. Leo tena mnakuja kutuambia mmetoka kubaka jana, mnalalamika vichwa vinawauma. Oya wanangu, acheni hizo mambo. Masuala ya kupiga piga mande sio mchongo. Tafuta demu mmoja, tulia. Mademu wote wamejaa mtaani huko, washikaji zangu, mbona mnazingua?
Oa baridi mwanangu, mimi nimekuelewa. Oa wanangu, mimi na mshikaji wangu pale hospitali wanangu.
Tusikawie mwanangu, tuenze tuni tukaangalia afya mwanangu. Inawezekana tukachukulia poa Afrika tukosti baadaye. Amini nini mwanangu?
Kiukweli mwanangu, sasa hivi namshukuru Mungu. Nimepona na najiona kabisa nina nguvu ya kwenda kufanya kazi. Na siku si nyingi nitarudi kwenye kazi yangu mwanangu.
Ni vizuri. Wote tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu hali ya mara kwanza na sasa hivi ni tofauti. Mama, unataka kurudi kazini. Je, unataka kurudi pale pale ama unataka kubadilisha biashara?
Ni kazi yangu ile ile ya mama ntilie. Maana ile ndio kazi ambayo ilikuwa inanipatia kipato.
Kwa muda mwingine biashara inakusaidia, lakini kwa upande mwingine inakuathiri. Kwa sababu unataka kufanya hiyo biashara. Wewe unasema umepona, lakini hapo hujapona vizuri. Hiyo ni nafuu tu, Mungu kakuwezesha mpaka sasa hivi hapo ulipo. Wewe ni kwanza moto, moshi. Haoni kama itakuathiri kweli?
Hapana mwanangu. Haya ndo maisha yetu. Unadhani nisipofanya kazi kabisa tutaishije? Ni bora hiyo biashara ya mama ntilie. Mimi naamini Mungu kanipa afya njema na mimi mwenyewe nitajitahidi kukwepa moto. Ndo kazi zetu za kimaskini mwanangu, ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Nitaendelea tu kuifanya hiyo hiyo kazi ili ndugu zako wasome, wapate kula kama unavyosomeshwa na baba yako.
Sawa mama. Lakini kuwa makini sana na afya yako.
Lakini pia nitajitahidi kunywa maziwa. Si unajua nikitoka kwenye moshi nikinywa maziwa kuna unafuu. Kwa hiyo nitajitahidi kila siku kunywa maziwa.
Unajua mama, hata sisi shule tunashauriwa kuwa tule matunda. Mfano matikiti maji, matango. Huwa naongeza sana maji mwilini. Itakusaidia.
Lakini vipi wewe kuhusu shule?
Kuhusu shule, shule zimeshafunguliwa. Natakiwa nirudi boarding. Lakini kuna mambo kidogo hajakaa sawa. Na hata baba sasa hivi uchumi wake kidogo umeyumba. Kwa mambo yakikaa sawa, tarudi shule.
Sawa, haina shida. Ila kipindi hichi ambacho uko nyumbani, jitahidi kupitia pitia madaftari yako ili usije ukasahau masomo. Lakini pia jitahidi kumsisitiza baba yako ili uende shule. Sawa mwanangu?
Sawa ndugu.
Oa njoo.
Niache, unanipeleka wapi?
Nisikilize nakwambia. Sikia wewe chura tope. Na kuchukua mguu wako mguu wangu tunaelekea hospitali. Ushajijua wewe una gono. Alafu ndio maana tunakupiga ndonga uriziki yani. Unatuita mara mbili mbili. Kumbe una maradhi yako.
Wewe unajifanya unanijua sana kitu gani? Kwani mimi niliwataka? Si mlitaka wenyewe? Mlitaka ni wapi nikawapa? Shida iko wapi?
Tuleta ujinga, umesikia?
Wewe vipi? Mbona mvuta hivyo, amekufanya nini?
Yaani ananipa mimi gono na wanangu wote kawaambukiza gono. Sasa namchukua nampeleka hospitali, maana madokta wameniambia nimchukue nimpeleke hospitali. Maana anaweza akaleta athari kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo naondoka naye sasa hivi. Yaani mnapinga nisimchukue ndugu yenu nisimpeleke hospitali, si ndio?
Sasa kwa taarifa yako, kamfuate daktari wako, mwambie tumekwambia hauendi naye popote. Yaani ninapokuambia hutoki naye huyu hapa. Huyu tutampeleka hospitali wenyewe.
Au nyinyi wote mna magono nyinyi?
Huyo ni daktari, polisi au vipi ambaye anamlazimisha mtu kwenda hospitali? Sasa tusikilize. Kama ushajijua una gono, nenda hospitali kajitibie mwenyewe. Huu si ndugu yetu, tutajua tunamsaidiaje. Cha kuomba tu, futika sasa hivi, tutakuitia kelele ya mwizi.
Ndio hivyo, nitembea.
Unajua, ifike muda, unipe muda kama mke. Yaani kuna vitu ambavyo sivipati sasa hivi. Umekuwa bize bize na kazi, kazi, kazi na wewe.
Ni muda gani unahitaji zaidi ya kula na kulala na wewe? Tena kama haitoshi, na kupatia kila unachokihitaji.
Muda wa kula na kulala ni muda wa lazima. Kuna vitu ambavyo mimi nimevimiss sivipati kama out, kwenda swimming, shopping. Yaani hivyo vitu yani sivioni yani. Yaani wewe muda wako mwingi unatumia kwenye kazi na kuhangaikia ndugu zako. Hali ya kwao ndugu zako wenyewe maisha wamejitakia wenyewe, hawajapangiwa na mtu.
Katika siku muongea kinyesi, basi ni leo. Yaani umeongea kama mtu ambaye amechanganyikiwa na maisha. Sikia, haujui thamani ya kaka yangu wala ya mdogo wangu. Nisije nikakusikia tena ukiongea upumbavu kama huo. Pina, naomba unisikize kwa makini sana. Nimewaza, nimefikiria vya kutosha. Nimefikia kufanya maamuzi. Kwa sasa nataka kuishi mwenyewe. Sihitaji kuishi na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kwa sasa wewe nenda nyumbani. Maana nimefikiria sana nikasema kwamba kama nitaendelea kuishi na wewe basi huenda kuna mambo mabaya sana yatakuja kutokea baadaye, kwa sababu lifestyle yangu imebadilika.
Sawa. Mimi nitakuacha na nitaondoka. Lakini kuna kitu kimoja tu nitakiwa kukitambua. Nibra, mimi nakupenda sana. Sitamani kuwa mbali na wewe, ila sina jinsi. Kwenye moyo wangu bado unanena. Nakupenda sana. Nitakuachia uhuru ambao unaohitaji. Fanya mambo yako yote. Ukishakuwa umekaa sawa, ukinihitaji utanipata. Kwa sababu mimi ni mkeo. Na licha ya hayo, sijaona mwanaume mwingine yeyote wa kuwa naye zaidi yako. Haimaanishi hakuna, wapo, ila wewe ndio umeuteka moyo wangu. Naumia sana, lakini nitavumilia.
Pina, cycle ya maisha yangu tayari imebadilika mazima. Sidhani kama kuna turn back. Siwezi kurudi nyuma tena. Siku hizi maisha yangu yamekuwa ya kishenzi. Mimi ni mwizi, unajua. Kibaka nakaba sana mitaani huko. Yaani najikuta tayari nimeingia katika dimbwi fulani la maisha fulani ya uhuru sana. Na sio kwamba nafanya kwa sababu nina shida. No, mimi nina pesa, nina elimu kichwani. Hivyo nafanya hayo yote kwa sababu ya furaha yangu mwenyewe moyoni. Wale watu wangu wote wa karibu wamenikimbia. Wameenda kuishi maisha yao huko. Wanaamini furaha yao iko huko nje. Kwa hiyo nafikiri na mimi sehemu sahihi ya kwenda kupata furaha yangu ni huko kwenye haya maisha niliyojichagulia. Bangi na mimi, Kukaba na mimi. Huku kunakoelekea nakwenda kuwa jambazi. Kwa hiyo sitamani kuingize katika matatizo. Sitamani upate matatizo kwa sababu yangu mimi.
Haina haja ya kujielezea sana kwa sababu naelewa. Utafanya kile ambacho nakihitaji.
Chumba.
Wewe mbusi umenihitaji?
Unajua sisi wanaume haitakiwi tumkatie tamaa mwanamke mapema, kwa sababu ukikata tamaa unaonekana sasa ni uzembe au unaona kama ulikuwa unamjaribu. Sasa labda nikwambie kitu kimoja, mimi unanikataa na tatizo gani? Kwa sababu ukiangalia takwimu inajieleza, mimi ni handsome Chanika nzima yote hii, mimi ni handsome.
Kwa hiyo mdogo wangu unaendelea kunivua vyoo, unachukulia baridi baridi tu, au sio?
Mimi nikwambie tu kitu kimoja, ile pesa niliyoweka katika barua ya posa, kiukweli mimi bado inaniuma, bado inaniuma kabisa, kwa sababu nataka nijue mwisho wa ile pesa ni mwisho, yani upo wapi? Kwa sababu tangu nimeleta ile hela kimya mpaka sasa sijapata ambacho nilichokuwa natarajia. Haya, hela inapotea vipi sasa? Bado inaniuma, inaniuma, hela tunapata kwa tabu.
Mdogo wangu unaona sasa unazidisha dharau. Hebu sogea hapa.
Oya oe, ji. Ji vipi baba?
Mtoto nyandu sana huyu.
Wewe vipi wewe? Vipi?
Ndio yale mazingira niliyowapanga ya masuala ya kumtolea barua huyu mnyambo mimi anaweza kunitoa ndo huyu.
Ndio mshamba. Ah.
Simamieni upande wa mwanaume mwenzenu.
Wewe umeweza kulana hapa wewe. Wewe umekuwa kolodinda, si ndio?
Au Harmonize.
Wewe umekuwa mpangiliaji ndonga.
Oa.
Harmonize mbona mkali?